Wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Edward Wekesa ama watu wengi wananiita Okhwa Lupao. Nimekuwa sana nikisisitiza watazamaji wetu kwamba mazoezi ni kitu cha maana sana. Pale unapoona niko nafanya fanya mazoezi kiasi na watu wangu, lakini kitu cha muhimu haswa chenye ningependa kuambia mafans wangu ni kwamba nimekuwa nikisisitiza kwamba si lazima uende kwa gym ndio ufanye mazoezi, kwa sababu kitu chenye naelewa kwetu huku vifaa vya mazoezi viko very expensive to afford ama kuaccess. Kwa hivyo mimi huwa nawaambia tu kuna some basic exercise zenye unaweza kufanyia nyumbani bila kuenda kwa gym. Kama vile unaona hapo, kunaona tunasukuma tairi, kuna watu wana skip rope, watoto hapo, na kuna vingine kama side bend, kuna push ups, kuna back press, kuna sit ups na zingine. Kwa hivyo mimi nitawasihi tu wale watazamaji wetu wapendwa kwamba ukitaka kuelewa mambo mengi haya unahakikisha unaenda kwa YouTube yetu, channel ya Okhwa Lupao Media, una subscribe. Nitakuwa nikishare tips na wale watu wetu ambao wanatufuatilia, kwa sababu kuna kitu nimekuja kugundua siku hizi, magonjwa mengi inatokana na watu huwa wafanyi kazi, huwa wasweat, wanakaa tu na wengine wanaogopa kuenda town, ukizingatia kwamba vifaa hizi za gym ziko very expensive. Kwa hivyo mtu ku afford ama ku access ni shida. Lakini mimi nimekuwa mtaalamu wa mazoezi kwa miaka karibu 20 na kitu. I've been in this field for so long. In fact, I've been practicing it mwenyewe. Nimekuwa nikifanya mazoezi haya kama competitions and what have you. Na nikafika mahali nikatimu. I'm a qualified fitness consultant and a nutrition advice. Kwa hivyo sipendi kuona watu wetu wakiumia nini kwa sababu ati hajafanya mazoezi. Kuna wengine wako na obese. Vitu vidogo vidogo ambavyo mtu unaweza kurekebisha na uishi maisha yenye iko fiti. Hata watu wengi huwa wananiuliza, wewe huwa unafanyaje ndio unajikeep fit hivi? Lakini mimi huwa naambia kwamba nimezoea kufanya mazoezi tangu nikue katika shule yangu ya msingi, shule ya upili, campus nimefanya mazoezi kwa muda mrefu, bado naendelea kufanya mazoezi nikiwa nyumbani. Sasa kitu cha kwanza chenye inatakikana ufanye ni wewe mwenyewe kujitolea kwamba unaweza fanya mazoezi ama hapana. Na unajua ukiwa na goals in anything you do mpaka utaifanya. Kwa hivyo ukiwa tu pale nyumbani hakikisha unafanya vitu vidogo, hata kama huwezi kuenda jogging ama huwezi kuenda asubuhi uende road work na vitu zingine, hakikisha tu hata unaruka kamba. Ona vile nafanya hapo, unafanya some kick, you throw some kicks, maybe some punches. Unaona watoto wanafanya. Hizo ni vitu za maana kwa sababu itafanya mwili yako ikuwe fit, itafanya mwili yako ikuwe na nguvu za kupambana na magonjwa. Lakini ukikaa tu hata mimi, alafu mbali na hayo, kitu cha maana pia ni kukula ni diet. Cha kufanya ni diet. Hakikisha unakula vile inatakikana. Don't eat like a pig. Huwa tunaongea hivyo, huwa tunatumia hiyo msemo kwa mazoezi kwamba do not eat like a pig. You know a pig huwa inakula everything that it comes across, inakula. Kwa hivyo hakikisha unafanya hayo mazoezi pole pole tu hivi, alafu unakunywa mambo mengi. Kuna mambo ambayo tutakuwa tunadiscuss hapa hivi. Bora uhakikishe umesubscribe kwa YouTube channel ya Okhwa Lupao Media. Sio mambo ya mazoezi tu, mambo yetu ya kijamii, ya kitamaduni, na labda kuna habari zingine za siasa, za uchumi, vile nimesema pia za kifamilia na nini, mambo ambayo inaweza kutukuza sisi. Ndio uliona hii slogan yetu hapa ni sauti ya mwananchi. Tunahakikisha kwamba tunaleta yale mambo ambayo mwananchi anafanya. Na sisi pia hatutawaleti town. Hawa sisi ni wale wa Afrika wenyewe original. Hata ukisikia kuongea kwake unajua hawa ni watu wetu, lakini sisi hatuna mipaka, kwa sababu mara nyingi huwa nasema mambo ya ukoloni mambo leo tuepuke nayo, ili pia sisi we want to have that self realization, we want to have that self validation.
Tunataka tujitambue kwamba kuna mambo yetu ambayo huwa inaendelea kwa jamii, na bahati mbaya labda wewe uko mbali unakaa town uelewe, lakini mimi nitakuletea yale yote. Bora wewe uhakikishe tu una subscribe hapo kwa hiyo channel yetu ya YouTube bas, alafu uende hapo kwa Facebook kwa Edwa, I mean Okhwa Lupao Media unatufollow, na mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nawaletea yale mambo ambayo labda hamjui, sana sana mambo yetu ya Kiafrika na habari zetu, kwa sababu sisi ni Waafrika. Unajua hata ukifanya namna gani uende wapi utabaki kuwa Mwafrika.